Hii ni ziara katika eneo hili la Wamachinga, eneo lililotengwa maalum ambalo linaitwa Old Airport, ambalo litatumika kama soko kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga kwa jiji hili la Mbeya. Na eneo hili limekuwa na changamoto chache ambazo jiji kushirikiana na serikali kuu kwa maana ya Mheshimiwa Rais, fedha zaidi ya shilingi milioni 550 zimetolewa kwa ajili ya kukamilisha miundombinu ili wafanyabiashara waweze kufanya biashara zao kwa uhuru, kwa haki na wajipatie kipato katika mazingira stahiki. Jiji limefanya jitihada mbalimbali ikiwemo kubadilisha ruti za magari ili kuleta population ya abiria hapa. Lakini pili, tumeona mashedi yatakamilika ndani ya mwezi mmoja na nusu kuhakikisha wamachinga wote sasa wanahama kule barabarani walimo kurudi hapa kama eneo lao eneo maalum kama kwa ajili ya kufanyia biashara. Lakini la pili, lipo eneo lilitengwa na halmashauri ya jiji kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya wamachinga, na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akatoa kianzio cha ujenzi mchango wa shilingi milioni 10, nao ulifika katika mkoa wa Mbeya, na kama mlivyojionea ndani ya mwezi mmoja na nusu ofisi itakuwa tayari kwa ajili ya shirikisho la wamachinga mkoa wa Mbeya kutumia ofisi hiyo kwa ajili ya shughuli zao na kuratibu taratibu zao za kila siku. Kwa leo tumekuja kukagua, kujionea maendeleo ya ujenzi, lakini pia kuhakikisha matumizi sahihi ya fedha zile. Hivyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa ukarimu wake kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya, hususan jiji la Mbeya, lakini pili kwa kututaka sisi sasa, yeye pamoja na mkuu wetu wa mkoa Comrade Juma Zuberi Homera, kwamba tunasimamia zoezi hili kwa karibu kabisa. Hivyo kama mlivyojionea, ujenzi unaendelea kwa kasi, na tarehe 15 ya mwezi wa 6 tutakuja kufungua rasmi hapa kwa ajili ya soko hili lianze kutumika na liendelee kutumika na wamachinga watoke barabarani bila visingizio vyovyote.
Sisi kama halmashauri tunaungana serikali kama watekelezaji, tunakwenda kusimamia kwa ukaribu kabisa na kwa uaminifu mkubwa, na tunaamini utakwenda kuisha kwa wakati. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wa Mbeya, tushirikiane, tuwe waaminifu, tusimamie miradi vizuri, lakini tuitumie vizuri iweze kutufaa sisi wenyewe kwa maisha yetu.
Miradi yetu ambayo ni wafanyabiashara wa machinga inakwenda vizuri, kuanzia mashedi ya mitumba inakwenda vizuri, mashedi ya chakula ya mamalishe inakwenda vizuri, na hata ile barabara ambayo ndo inajengwa paving inakwenda vizuri sana kwa kiwango kizuri. Mimi niweze kushukuru tu uongozi mzima wa wilaya na mkoa kwa usimamizi wa hizi pesa ambazo ametoa Mheshimiwa Rais, wamesimamia vizuri kwa uweledi. Pia nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge, amefanya kazi kubwa kuzipigania hizi pesa mpaka kurudi. Tunaamini zilikuja na zilirudi, lakini mbunge kwa kelele zake na kuweza kujua Mbeya na wajali vipi wa machinga wake watoto zake, amezipigania na zimerudi. Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Iyela, ndakuwa ni mnyimi wa fadhila nisipomshukuru, kwa sababu yeye ndo anayepeleka hoja kwenye ODC ya halmashauri kutupigia kelele na mpaka pesa zikarudi, na mpaka sasa hivi maendeleo yanakwenda. Afisa mtendaji tupo naye karibu sana kwenye kazi yetu ya kimaendeleo. Pia niweze kuwashukuru wamachinga kwa mwitikio walioko ndani ya hili soko, lakini vile vile kama mwenyekiti wilaya nahitaji wamachinga wote kwa ujumbe huu walioko barabarani waweze kuangalia sasa kwamba serikali inawapenda vipi. Sasa wasije wakaondoka kwa ulazima, bali sasa hivi waweze kuondoka kwa weledi tu na bila kusukumwa. Lakini pale watakapohitaji kusukumwa, sisi viongozi wao hatutahitaji kuweza kuizuia serikali kufanya kazi, kwa sababu hili zoezi ni la nchi nzima na hatuwezi tukaziwia, kwa sababu sisi tulikuwa tumedai maeneo ya kazi tumeyapata. Kwa huko waliko barabarani sasa hivi zinakwenda barabara 4, hawahitajiki tena kufanya kazi barabarani, na waomba wote waingie kwenye hili soko bila msukumo wowote.
Baraza la madiwani kupitia mstahiki meya, tuko tayari kutoa ushirikiano wa aina yoyote ili pesa zitumike katika misingi inayokubalika. Wenzetu mlishapewa milioni 10 wa shirikisho, lakini katika hizi milioni 540 laki saba thelathini na nane mia saba kumi na tisa mtaongezewa tena ile zingine kwa ajili ya kukamilisha ule. Sasa tusimvunje nguvu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tusimvunje nguvu mbunge wetu, mkuu wetu wa mkoa, mkuu wetu wa wilaya na mstahiki meya na timu nzima. Kwa hiyo tulinde wizi usitokee hapa. Hatutovumilia swala lolote la kuvunja nguvu za serikali katika kufanya ubadhirifu katika mradi huu.